We vipi, mbona usiku usiku?
Mimi nimeshindwa kulala na nimeshindwa kuvumilia. Nimeona masomo sio chochote kwangu, ndio maana nimeamua kuja kwako.
Sasa wewe masomo sio chochote kwako. Wewe unafikiri wazazi wako wakishajua mimi na wewe kuna kitu kinaendelea, si watanichukulia hatua?
Hapana, si siri yetu wawili.
Siri ya wawili gani? Wewe unakuja kwangu usiku afu umevaa nguo hizi, hata kama hujavaa wewe kumbuka unasoma kila siku, nakwambia soma kwanza. Haya, mzazi wako tunaamka asubuhi katuona wewe upo hapo unatokea kwangu, wewe unafikiri mimi atanichukuliaje?
Usijali kuhusu hilo. Mimi nimemwaga mama aende kujisomea kwa rafiki yangu, kwa hiyo hakuna atakachokijua.
Hamna mtu anayejua, hawaoni, si ndio? Wasikia bana, rudi kwenu, soma shule, ukimaliza masomo mi nipo tu, takuwa kama ni mpenzi wako, mme wako, itajulikana huko ukishamaliza, sawa? Maswala haya ya kuanza kutafutiana watu tukose ugali sasa na mtaani, mi nilijaribia maisha yangu mwenyewe, shule ilinishinda, haya nikaacha, nimerudi mtaani najipambania kidogo kidogo, na penyewe wewe tena unataka kuingia sasa uwe balaa kwenye maisha yangu. Sikia, rudi nyumbani, rudi kwa wazazi wako, kawaambie rafiki yako hujamkuta, watakufungulia ulale, sawa?
Mimi siwezi kurudi nyumbani, utanikuta ndani.
Wewe acha ujinga wewe. Wewe unataka nini wewe? Si matatizo wewe. Wewe amka basi uende kwenu, mbona unataka kunisababishia mimi matatizo?
Mimi nishakwambia siwezi kwenda nyumbani. Nitalala hapa, nitaamka mapema nitaenda shule.
Sasa wewe unalala vipi hapa eh? Wewe unataka mimi nikamatwe niende polisi ndio ufurahi, sio? Mimi kumbuka, mimi na familia, mama yangu, wadogo zangu wananiangalia eh, nimekuja kujipambania, kujitafutia maisha. Kwa hiyo unataka univurugie maisha yangu, hmm? Hebu sikia nikwambie bana, hebu jaribu kuwa mvumilivu, vumilia, usome umalize, afu ndo tunakuwa wapenzi. Sasa hivi uko form ngapi?
Form 3.
Sasa form 3 si mwaka mmoja. Haya, ukijumlisha miaka ya chuo, ukijumlisha ndo ile umenani, labda umemaliza chuo na nini, umeshapata kazi, si hapo sasa ndo tunaingia mahusiano, ushajipata na mimi nitakuta nishajipata huku, si ndo natajirika.
Kwa hiyo unataka mimi niende shule ili mradi wengine wakufaidi, si ndio?
Sasa wananifaidi vipi wewe? Mbona unakuwa somo elewa, mimi nitajitunza basi. Aya, sikia sasa, nyanyuka sasa nikusindikize na nani na kupandisha upandi tena bodaboda na kunani gari na kuchukulia gari.
Alafu mimi nahisi joto, nataka nitoe nguo.
We acha uchizi, nenda kwa mjumbe, ngoja nikakuitia mjumbe. Wewe naona tunasumbuana.
Ukienda kwa mjumbe na sitaki ulikuwa unataka kunibaka. Tena umeniingiza ndani kwa lazima, umenilaghai kwa pesa.
Sasa chaguo, uende kwa mjumbe ukashtaki ama tufanye ninachokifanya.
Ah, vitu vingine hivi matatizo hivi. Sikia nikwambie kitu, we lala, asubuhi amka uondoke. Mimi silali, nakaa hivi hivi.
Sio utaweza kuwa umesema umekaa hivyo, utakaa mpaka saa ngapi mlala?
Hebu niache wewe, unashindwa kunionea huruma, unashindwa kuonea huruma maisha yangu, unaweza kunionea huruma kulala.
Mtoto wa kiume ya ringi, shauri yako.
Yaani mi naomba tu angekaa waliangalie hili sio sawa hili. Yaani hapa msala unauleta wewe, nafungwa mimi, si ndio?
Wewe kwa hivyo bana, hebu njoo. Alafu isitoshe mi nimeoga kwa ajili yako, nimejiandaa kwa ajili yako, alafu unaanza kulalamika. Naomba unipe haki yangu.
Yaani nikupe haki yako, mi nihatarishe maisha yangu? Wewe unaumwa nini? Wewe kila siku nakukataa usikii. Yaani ningejua tu ule muda nisingefungua mlango. Najuta, yani najuta, najuta, yani najuta kukujua na kupajua kwangu, japokuwa ndo hivyo ujirani, ila najuta kupanga mtaa huu.
Sasa kwa unachokiogopa ni nini hapo? Hakuna mtu yote atakayefahamu kitu. Unakula nyama, nyamaza. Sio mambo mengi.
Hmm? Wewe unafikiri kimacho ya kibinadamu unaweza ukaona mtu aoni, ila kimacho ya roho Pengine inaweza ikawa tego au umetumwa huko mi uje kuniharibia maisha yangu. Unajua nyie mabinti mkionaga kijana anapatapata riziki nyie mnakwaga mnamtafutiaga matatizo. Yaani mi na wewe sikuoni wewe, yaani namuona shetani na yale mapembe yake ndo ananinyemelea.
Afu unajua nashindwa kukuelewa, eh? Kila napotaka haki yangu unaninyima, au wewe sio rijali?
Yaani bora nisiwe lijali ila nijijali.